Naam, leo wacha tuongee kuhusu ni jinsi gani unafaa kuomba. Kwa hii era ambapo kwamba watu wanajipenda, unafaa kuombea mambo mengi. Number one, unafaa kuomba Mungu akukinge wewe dhidi ya maradhi, mapandemic, unaona hizo viruses, Mungu akukinge dhidi ya vitu kama hizo. Mungu akukinge wewe dhidi ya accident, ajali yoyote, iwe ya moto, ya gari, ya ndege, ya kitu gani. Mungu akukinge dhidi ya ajali. Mungu akukinge dhidi ya kuvamiwa na mapepo, mapepo yoyote, demons aina ya zozote. Na Mungu akukinge dhidi ya kurogwa na wachawi na waganga. Na Mungu aprotect kila alichokupatia, kama vile nyota. Mungu nini mwili wako, unaona, Mungu alinde mwili wako kiasi kwamba hakutakuwa na kitu yoyote ambayo Mungu alikubariki nayo ambayo itatoka. Yaani uwe kila wakati kama utakuwa unamwomba Mungu kila unapopiga magoti. Kumbuka unafaa kuomba Mungu, ufai kulala usiku yote mpaka asubuhi bila kuamka. At least kama hautaamka saa 6 za usiku, uamke saa 9 alfajiri, uombe. Na kila unapoomba utaje mambo haya yote. Unaona, unafaa kumwomba Mungu kwamba maisha yako kama ulivyozaliwa, itakapofika wakati anakuchukua, akuchukue na mwili wako bila mfupa yoyote kuvunjika, bila macho kung'ooka, bila meno kung'ooka, kama yashang'ooka yasing'ooke tena, kama macho yako ingine ishatoka ingine isitoke tena, bila ngozi yako kuharibika, kama ulivyokuja, itakapofika wakati wako wa kuja, wa kurudi, Mungu akuhifadhi. Unapotoka duniani, utoke duniani kama ulivyokuja, utoke duniani na maisha yako ikiwa iko complete. Uzikwe na mikono yako yote, uzikwe na miguu yako yote. Na unafaa kuomba tena Mungu akulinde dhidi ya wale maadui zako ambao wanakufuata. Unajua kwamba maombi kama hayo huwa yanafanya mpaka mtu anaweza kuwa anakupangia mambo mabaya lakini inakataa kutokea. Kila mara wanapanga plot against you, lakini hizo plot zinakataa kutokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe uliomba saa 9 ama uliomba saa 6. Uliomba saa 6 za usiku, uliamka saa 6 za usiku ukaomba Mungu akulinde dhidi ya watu wowote ambao wanapanga mipango yoyote dhidi yako. Wawe ni wachawi, wawe ni majambazi, wawe ni watu pale kazini wanapanga mipango ya kukufuta. Kuna mambo fulani yanatokea kwa maisha yako kwa sababu ya hiyo usingizi yenye unalala. Unaona, kama utapunguza usingizi, mambo mengi sana yatabadilika. Kama vile hiyo kufutwa kazi, kama vile hiyo kupangiwa mambo mabaya. Maisha yako unafaa kuyaombea in details, in details. Usikose nguo, usikose kama ni gari unataka, usikose gari. Kama uko na gari tayari, usifike mahali tena ukose gari. Unafaa kumwomba Mungu akulinde dhidi ya mambo yoyote, mambo yote mabaya. Alafu je, ni kusurprise. Je, unajua kwamba maisha unayoyaishi leo pengine ni kwa sababu ya maombi ya wazazi wako? Wazazi wako wanaweza kuwa hawako wazima, walikufa kitambo, lakini kuna wakati walikuwa wanakuombea, Mungu, hawa watoto wangu utawalinda dhidi ya A, B, C, D, E, F, G, H. Sasa kama wazazi wako waliomba, ndio maana wewe saizi unanawiri, umefika mahali penye uko. Unakumbuka, unakuta kwamba kuna kaajali kalitokea, lakini wewe ukasurvive. Ama kuna kaajali karibu katokee, maybe hiyo ajali haikutokea kwa sababu yako wewe, na si kwa sababu ya maombi ulioombewa, ambapo kwamba Mungu ana keep promise. Sasa kwa sababu ya hiyo, kwa nini wewe pia usichukue wakati kila unapoomba uombee watoto wako? Kama ni watoto wenye umeshawazaa, unaweza kuwaomba ukiwataja kwa majina kila mmoja, na ukitaja into details kwamba hakuna mtoto wako yoyote mwenye atajoin occult, kwamba hakuna mtoto wako yoyote atakayepatikana kwa ajali, atakayevunjika mfupa yoyote, atakayetoka ngozi, atakayeng'oka macho, atakayekuwa abused in any way. Unaweza ombea mtoto wako. Kama utakuwa unaombea mtoto wako, unaamka kila saa 6 ukiombea mtoto, na unaomba saa 3 unapokwenda kulala, na unaomba saa 6 mchana ukipata wakati, kila unapopata nafasi unafaa kuomba. Kumbuka unafaa kuomba saa 3 asubuhi. Kama haukuomba saa 3 za asubuhi, kama ulikuwa busy, si lazima uombe hiyo saa 3 za asubuhi. Kama haukupata nafasi, sawa, kwa sababu ulikuwa busy. Lakini kama kuna nafasi, omba. Si lazima upige magoti uanze kulia na kupigia watu makelele. Unaweza omba tu kama umekaa, unaweza kaa ofisini kwa ofisi yako, unaweza kuwa kazini na ujitenge kidogo tu, uingie tu kwa fence tu kidogo hivi na uongee na Mungu kwa sauti ya chini yenye mtu hatawezi sikia, lakini Mungu anasikia.
Unaweza kuwa unaweka mambo kama hayo kama priority. Unamwomba Mungu, unaombea mtoto wako into details, unaombea mtoto wako future yake, marriage yake, mtoto wako asikuwe na challenge na marriage, asioe mtu mwenye anakuja kwa maisha yake kumtumia, ama asiolewe kwa mtu mwenye anamchukua aende amtumie. Itakapofika wakati wa kuoa, itakapofika wakati wa kuolewa, hayo maneno unaweza ombea. Kumbuka na kuambia uombee mtoto wako mwenye pengine hujamzaa, ama unaombea mtoto wako mwenye yuko kwa tumbo. Kama wewe ni youth, unaweza ombea maisha yako na unaweza ombea generation to come. You can pray for your children wenye hujazaa. Mungu, wale watoto wenye utanipatia, Mungu nakuomba utawalinda dhidi ya ajali, utawalinda dhidi ya uchawi, utawalinda dhidi ya occultism, kwamba hakuna mwenye atawaroga, hakuna accident watawahi pata, hakuna mtu atawavamia, hakuna wajambazi watawahi wavamia. Wewe unajua kwamba kuna mtu mwenye yuko na miaka 20 na amewahi kuvamiwa mara 6 na majambazi akakatwa katwa. Na unajua kwamba kuna mtu mwenye yuko na miaka 80 na anakuambia hakuna siku kwa maisha yake amewahi kukutana na majambazi wakamvamia. Anaona ni kama movie. Wakati unamuelezea ulivamiwa na majambazi ukakatwa, anaona ni kama movie. Unajua hiyo inatokana pengine kwa maombi ya wazazi wake. Wewe unaweza ombea watoto wako kwamba wale watoto wenye unazaa, hakuna mtoto wako, hakuna kizazi chako, watoto wako na watoto wao, watoto wa watoto wako na wajukuu na vitukuu, hakuna mtu mwenye atawahi vamiwa na majambazi, hakuna mtu mwenye atawahi vunjika mfupa, hakuna mwenye atawahi kuhusika kwa accident, hakuna mwenye atapatikana kwa occultism, hakuna mwenye atajoin devil worshiping, hakuna mwenye atajoin Church of Satan, Freemasonry, hizo vitu zingine zote. Unajua kwamba maombi yako yenye unaomba saa hizi, kama utakuwa unaomba Mungu kila wakati unapopiga magoti unataja mambo haya, do you know that God is faithful? Unajua kwamba Mungu ni faithful, Mungu yuko faithful na atahakikisha ameyatimiza. Huwezi kusema unakosa jambo la kuombea. Hata uambiwe upige magoti uombe mpaka asubuhi, jambo la kumwombea Mungu huwezi kosa. Unaweza ombea future, unaweza ombea miaka mingi sana zijazo, unaweza ombea businesses za watoto wako, unaweza ombea kazi za watoto wako. Unajua kwamba kuna vitu zinakufanyikia wewe unafikiria ni kawaida. Unaona watu wote kazini mambo yanafanyika tofauti, lakini wewe yako yanaenda tofauti. Unafikiria ni kwa sababu yako. Hiyo inafanyika hivyo kwa sababu somebody prayed somewhere or somebody is praying somewhere. It is good to pray for your children. It's good to pray for yourself in details. Everything you go in prayers, try to pray in details. Taja kila kitu chenye utaki kifanyike na kila kitu chenye unataka kifanyike, taja into details, kwamba hakuna mtu atakunyang'anya shamba, kwamba hakuna siku utaenda kuinvest ununue ploti yenye ishauziwa watu 6, kwamba ununue ploti tena uanze kesi, kwamba hakuna siku utaenda kung'ang'ana na mtu kotini. Je, unajua kwamba kuna mtu yuko na miaka 70, kuna mtu yuko na miaka 80 hajawahi kanyaga koti. Kwa nini wewe ni koti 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 all the time? Hiyo ni kitu unaweza kataa. Na hiyo kitu unaweza kataa kwako, yani ikome kutoka kwako, hiyo kitu isifuate watoto wako. Watoto wako wasiwahi kanyaga koti. Watoto wako wasiwahi kuenda eti wamefungwa. Je, unajua kwamba unaweza kataa kwamba hakuna mtoto wako ama mjukuu wako ama vitukuu wako wenye watawahi kanyaga cell, wachana na prison, wenye watawahi kanyaga cell, wenye watawahi kudhulumiwa kwa njia yoyote, wenye watawahi lawitiwa, wenye watawahi repiwa. Unajua hizo ni vitu zenye unaweza kataa saizi in prayers, lakini in prayers maombi inaweza kuweka future yako ikakuwa in line. Maombi inaweza nyoosha maisha yako ya mbele yakakuwa straight, ambapo kwamba wewe na watoto wako na wajukuu mtakuwa mnaishi maisha yenye iko straight kwa sababu ya maombi yenye unaomba saizi. Jaribu kuomba, ombea maisha yako in details, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.